Uliyoteremshia Qur'ani, anza kuambia wake zako teremka, na watoto wako ndio,
Na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine,
na wanawake wote wa Kiislamu wawaambie nini? Ndio
waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
wateremshe uzuri nguo zao, ndio.
Kufanya hivyo
Ukifanya hivyo
kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe.
hebu mpe mzee wangu, Mpe mzee wangu. Hivi kwa mfano mzee wangu, mimi ni Muislamu, sitaki nipendelee, nawe pia ni Mkristo usipendelee. Hivi ikiwa atatokea mwanamke ambaye amejistiri vizuri, amefunika kichwa chake, ameteremsha nguo zake vizuri mpaka chini ya miguu, na mwanamke ambaye amevaa miniskirt, kisha miniskirt imekatwa, wakitembea barabarani, nani ataheshimiwa?
Yule ameteremsha chini,
Kwa nini?
hiyo ndio amejifunika vizuri.
Asante. Ndio maana sisi Waislamu, kwa sababu tunataka kuheshimiwa, Mungu ametuwekea sheria kwamba tujiteremshie, wanawake wateremshe nguo zao mpaka wafunike mwili wao wote. Nimekujibu ndugu yangu.
Ndio.
Swali lingine, uko na swali lingine?
Swali lingine,
Naam.
mbona Waislamu wanasema Yesu hakukufa?
Kwani kuna mtu anasema Yesu kafa?
Ndio.
Nani huyo?
Biblia limesema Yesu alisulubiwa, kafa, siku ya tatu akafufuka, alafu kuna siku alirudi kwa watume wake.
Hebu twende vizuri mzee wetu. Kitendo cha kufa na kuuawa, hivi ni vitendo viwili tofauti, ni kweli? Lakini vyote maana yake ni kutoka roho. Mfano, mgonjwa ameugua hospitalini, akitoka roho, lugha inayotumika ni kwamba kafa, si ni kweli? Lakini anapotokea labda kitendo cha kushtukiza, mtu amevamiwa na majambazi akapigwa risasi, huyu hatusemi kafa, tunasema kauawa, si ni kweli?
Kweli.
Sasa Yesu kafa ama kauawa?
Yesu aliuawa.
Aliuawa. Aliyemuua Yesu nani?
Wayahudi.
Wayahudi.
Ndio.
Sasa hiki kitendo cha kufa Yesu labda kiko kwa Biblia? Andiko gani mzee wetu tusaidie? Ndio maana nikasema huenda kuna jambo unalijua ukanifundisha mimi, na huenda kuna jambo mimi nalijua nikakufundisha wewe. Wapi Yesu kauawa kwa mujibu wa Biblia?
Ni kwa andiko la inaitwa Luka.
Luka ngapi mzee wetu?
Mathayo.
Mathayo ngapi?
Ndio. Nimesahau kidogo.
Wacha nikukumbushe. Mathayo 27:45, labda nataka hapo.
Mambo ya Mathayo 27:45, mambo ya Mathayo.
27:45. Ungekaa karibu na hiyo meza mzee wangu, kwa hiyo kitu kingine ndio uone vizuri.
Ungekaa hapa
Ungekaa hapo. 27:45 Mathayo.
45 inasema 27,
Ndio. Na kama nimekosea mzee wangu ataniambia.
haiko sawa tu, asi ndio 27 ndio hii, 27 ndio sawa, 45 ndio hii.
Ehe, ndio. 45 Mathayo.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndio. Asante. Asante. Hata saa 9.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yani lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ilipofika saa 9, ehe, na ndio, ehe, maliza nini? Ndio, Mungu wangu, ehe. Hebu mpe mzee wake, mzee wetu.
Anayo.
Mzee ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Hapo maneno hayo Yesu anayasema akiwa wapi?
Akiwa msalabani
Kwa hiyo akiwa msalabani anaomba msaada kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Akiwa hai ama ameshakufa?
Hai.
Akiwa hai anasema Eloi Eloi lama sabaktani. Akiwa pale wapi?
Msalabani.
Hebu tumwangalie mwingine ambaye atatuambia habari hiyo hiyo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 10:39, nimpishe Ngugi.
Mambo ya Matendo 10:39.
Ndio.
10:39.
Asante.
Inasema 39.
Ndio. 10:39, kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ninayo baba, inasema hivi.
Asante.
Na 10
39 Matendo ya Mitume.
Matendo. Ndio inasema nasi tu mashahidi ya mambo yote
Asante. Ndio. Kuna watu ambao hawajahadithiwa, hawa ni mashahidi wameona, sio habari ya kuambiwa. Hawa ni mashahidi wameona. Teremka.
yaliyoyatenda katika nchi ya Uyahudi
Aliyoyatenda katika nchi ya Uyahudi
na katika Yerusalemu,
na katika mji wa Yerusalemu. Teremka.
ambaye
Kitendo cha kwanza kilikuwa ni
walimuua
baada ya kumuua
wakamtundika mitini.
mpe.
Hapa hakuna Eloi Eloi.
Nani huyo mzee wangu?
Huyo ni Yesu.
Yesu. Kumbe Yesu kwanza walimfanyaje?
Walimuua
Baada ya kumuua akampandisha wapi?
msalabani.
Akiwa hai ama maiti? Akiwa
Akiwa hai.
Hebu rudia tena, rudia tena.
Hiyo ilikuwa Mathayo, hii ni Mathayo.
Hiyo ni nyingine. Hebu sikiza vizuri.
Inasema nasi tu mashahidi
Ndio. Kuna watu ambao ni mashahidi
wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua.
Maliza. Ndio. Mpe kwanza. Kitendo hapo kilichoanzia ni cha kumfanyaje?
Ni kifo ilianza
Cha kumfanyaje kwanza?
cha kumuua.
Kwa hiyo mtu akiuliwa si anakuwa amekufa? Kwa hiyo aliuliwa akiwa wapi?
Hapo ndio sielewi tu.
Hebu rudia tena, utaelewa tu. Rudia tena.
Utaelewa tu sasa.
Ndio.
Inasema ambao walimuua
Ndio. Ambaye walimuua
wakamtundika mitini.
Baada ya kumuua kisha wakampeleka wapi?
Mitini.
Kwa hiyo akiwa pale mtini alikuwa hai ama amekufa kwa mujibu wa Matendo?
Kulingana na hiyo statement alikufa
Alikufa akiwa wapi?
Akiwa mitini.
Na yule Mathayo akiwa juu ako hai, anamlilia Mungu akisema Eloi Eloi lama sabaktani. Kwani Yesu ni wangapi?
Mmoja.
Huyu aliyekufa hapa chini ndio huyo huyo,
Ni huyo huyo.
na yule aliyekuwa juu akimlilia Mungu ndio huyo huyo. Hiki kitendo si cha kweli mzee wangu.
Hapo nimechanganyikiwa.
Hapo sasa ni hujachanganyikiwa. Wacha nikuonyeshe mahali. Kitabu cha Mathayo 27 hiyo, nenda 63 tukuonyeshe kitu hapo.
27 ngapi?
Hicho kitu 27:63. Kitendo hicho si cha kweli.
Tena wanasema hii inachanganya kabisa.
Hiyo imemix. Twende baba.
27.
63.
27 63.
63 Matendo.
Inasema 63 naye baba inasema hivi.
Ndio.
Wakasema Bwana.
27 63.
Inaanzia 22.
27
Niko naye baba, ndio nianze 62.
62.
Hata siku ya pili.
Ndio.
Siku ya pili ndio iliyo baada ya maandalio wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato,
Asante. Na wakamkusanyikia Pilato, ndio.
wakasema, Bwana, tumkumbuke kwamba yule mjanja alisema alipokuwa gali hai,
Ndio. Yule mjanja ndio,
baada ya siku tatu Atafufuka.
atafanya nini? Hebu mpe kwanza mzee wangu, unamjua yule mjanja huyo?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Hivi mtu mjanja unaweza kumkamata kirahisi rahisi? Mjanja. Hebu maliza sasa. Ndio.
Basi
Ndio. Amuru ndio.
kwamba kaburi lilindwe salama hata Siku ya tatu
Hebu mpe Kuna mtu anaamrishwa alinde nini?
Aweke kaburini
Kaburi hili ni la nani?
la Yesu.
La Yesu. Tumekubaliana eh? Hebu teremka sasa kipengele cha mwisho. Ndio.
wasije wanafunzi wake wakamwiba
Wakafanyaje? Maliza.
na kuambia watu
Wakaja wakawatangazia watu
amefufuka katika wafu,
kwamba huyu Yesu amefufuka katika wafu. Maliza.
na udanganyifu wa mwisho,
Kuna kitendo kimetumika hapo, mpe maiki mzee wetu. Kitendo gani kimetumika?
Danganyifu.
Hivi mahali kuna udanganyifu, kuna ukweli?
Hakuna
Hakuna ukweli. Mpe sasa asikie vitu.
na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza.
Ndio. Ile wa kwanza mpe. Katika tukio la kusulubiwa Bwana Yesu kumetumika kitendo gani hapo?
danganyifu
Tena unaambiwa udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Kwa hiyo kuna udanganyifu umetumika mara ngapi?
mara mbili.
Je, mahali kuna udanganyifu kuna ukweli?
Hakuna.
Hakuna ukweli. Sasa baada ya hiyo Mungu anakuja anamaliza kazi kwamba tukio hilo limetokea uchakachuaji wa aina yake. Qur'ani sura ya 4 aya 157.
57.
Tumalize hiyo, nipishe mwalimu.
Hakuna shida.
Mzee anataka kwenda.
Jaduoka anasema anaenda mahali anayo.
Hebu mpe nimwage mzee wangu pale. Mzee, unataka kuondoka ndugu yangu?
Yeah.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Yeah.
Kwanza nikutake radhi, labda tumekuchelewesha, labda tumeongea maneno ambayo hujafurahia. Uko sawa kabisa?
Niko sawa.
Basi mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya kundi nikuruhusu mzee wangu ili uweze kwenda nyumbani, na kesho tuko hapa. Ukiwa na swali lolote liandae, kesho utakuja kutuuliza. Si ni kweli ndugu yangu?
Yeah.
Asante sana, nimeshukuru sana. Haya, peana maiki.
Asante.
Haya, karibu sana, karibu kesho, kesho kutwa tuko hapa.
Asante sana. Asante. Maliza kazi sasa Qur'ani.
Inasema Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Asante.
Ndio hii, angalia vizuri. Na kwa ajili ya kusema kwao
Kuna watu wanasema ndio
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu
kwamba Mungu amemuua Masihi Isa mwana wa Mariam. Ndio.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Asante. Kumbe kitendo cha kumuua hakikufanyika,
wala hawakumsulubu,
wala kitendo cha kumsulubisha pia hakikufanyika. Maliza.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Ndio. Maliza.
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo
Kwa kweli kuna watu ambao hawajakubaliana katika tukio hilo. Huyu wa kwanza anasema akiwa msalabani anaomba msaada wa Mungu akisema Eloi Eloi lama sabaktani.
anabii
Huyu wa pili anamwambia wewe uliyesema pale ako hai mrongo. Ukweli ni kwamba aliuliwa kisha alipandishwa pale juu akiwa maiti.
maiti hawajakubaliana ya kumuua Nabii Isa, wamo katika shaka nalo jambo hili
Hawajakubaliana kabisa. Ndio. Na asante. Watu hao hawajaamini kabisa katika tukio zima hilo. Twende.
la kusema kauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
Maliza. Hawana uhakika kabisa juu ya mpango mzima kama huu. Maliza.
la kwa kweli wamemua Nabii Isa,
Kwa kweli walimuua Nabii Isa. Twende.
isipokuwa wanapata dhanna tu,
Kumbe wanachokifuata katika mpango huo ni mambo ya kudhania tu. Maliza.
na kwa yakini hawakumuua,
Na kwa hakika kitendo hicho hakikufanyika. Mpe mzee.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Na alimfanyaje? Mpe mzee wetu.
Anayo baba.
Huo ndio msimamo wa Allah, ndio msimamo wa Qur'ani, na huo ndio msimamo wa Uislamu, kwamba hili tukio si la kweli. Hii ni mambo tu ya kupangapanga, kumchomekea Nabii Isa maneno ambayo hayakumfanyikia, kwa sababu kifo chenyewe ni kifo cha matatizo hicho. Kwani wewe mzee wangu, si unaona watu wakitembea wameweka msalabani, wameweka misalaba katika vifua vyao, wanamaanisha nini?
Ni alama ya Wakristo.
Ya Kristo. Lakini maana yao nini? Si Yesu kwa imani yao kwamba amekufia pale msalabani. Hivi leo atokee mtu akamkata baba yako mapanga, wewe utachukua panga ukaliweka hapa kishingoni?
Hapana.
Mbona watu wanaweka msalaba hapa kifuani?
Kwa kukumbuka.
Nikumbuka kumbe tukio lenyewe
Sio ya kweli.
sio ya kweli. Swali lingine mzee wangu, ili nipishe mwalimu. Maswali yako mazuri. Uko na swali lingine?
Tuendelee nikifikiria.
Ukifikiria, mimi labda nikuulize swali dogo. Labda utanipa nafasi.
Uliza.
Niulize dogo tu ambalo halina mambo mengi. Wewe Salim Ngugi, swali dogo muulize mzee wetu, na mimi nampongeza kwanza, ni mtu mwenye hekima zake na amekuja kwa ajili ya kuelewa. Sasa muulize tu kaswali ambako ni kadogo ili tuweze kufundishana. Shukran wa billahi tawfiq.
Haya, shukrani. Mzee wangu nikumbushe jina.
Mimi naitwa Yakobo.
Yakobo.
Ndio.
Asante sana Yakobo. Yakobo, kwa sababu mwalimu amekufunza mengi na anaona mmeelewana vizuri. Mimi ningependa nijue kama wewe ni Mkristo, je, huwa unakula nguruwe?
Mimi ni Mkristo na nguruwe sikuli, juu kuna Biblia mahali imeandikwa tusikule nguruwe.
Asante.
Ndio.
Maana yake wewe hukuli nguruwe. Ubarikiwe sana. Na hiyo ndio ukweli. Nguruwe imekatazwa katika vitabu vyote mbili, hiyo ndio ukweli. Aya ya pili, ningependa nijue kama unamjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Mtume Muhammad hapo nijua sababu wengine wanaeleza alikuwa Yesu mwenyewe ndio wanamuita Muhammad.
Oh, watu wengine wanasema Muhammad ndio Yesu eh?
Ndio.
Okay. Muhammad sio Yesu. Muhammad ni tofauti na Yesu. 61:6 Qur'ani muonyeshe ndio aone Muhammad na Yesu ni watu wawili tofauti, lakini wote walikuwa manabii wa Mwenyezi Mungu. Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Muhammad ametumwa kwa Wajaluo, kwa Wakikuyu, kwa Wakisii, kwa kila binadamu. Lakini Yesu katumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Sikiza habari namna inavyosema. 61:6, kwanza ajue ni wawili tofauti, sio mmoja. Tena 2:6.
61:6 inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Wakumbusha aliposema Yesu mtoto wa Mariamu.
kuambia Mayahudi,
Tena alikuwa anazungumza na Wayahudi, ndio wamegawanyika katika tribe 12.
enyi wana wa Israeli,
Tena anawaita wana wa Israeli.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Kwanza Yesu ni mtume wa Mungu, ametumwa na Mungu, lakini anawaambia nimetumwa na Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Malizia.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Sikiza, anasema mimi nimekuja kusadikisha yale yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati.
na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu.
Sikiza, Yesu anatabiri, anatoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yake Yesu. Huyo mtume anaitwaje?
Inaendelea kusema jina lake
Jina lake huyo mtume atakayekuja mimi Yesu nikiondoka litakuwa Ahmad au Muhammad.
litakuwa Ahmad au Muhammad.
Kumbe Yesu alitabiri akiondoka Muhammad anakuja. So Yesu sio Muhammad, hapana. Yesu amezaliwa hana baba, Muhammad ana baba, Muhammad ana mama. Unaona? Na Muhammad ametumwa ndio mtume wa mwisho. Yesu katumwa akatabiri, anasema mimi nikiondoka kunaye anayekuja nyuma yangu ambaye anaitwa Ahmad au Muhammad. Kwa microphone. Unaelewa?
Babake Muhammad alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Abdallah. Mamake anaitwa Amina.
Yesu mbona hakuwa na baba?
Haya, Yesu mbona hakuwa na baba? Mpe huyo Qur'ani 3:45.
3:45 Qur'an.
Na
3. Hiyo swali utauliza jibu iko karibu sana.
45 kabisa.
45 inasema, naye hapa inasema, kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume,
Sikiza, Mungu ndiye alitoa habari njema kwamba wewe Mariamu utazaa mtoto bila ya mume, na hiyo ni Qur'ani. Malizia.
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake
Bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu
la kukuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
la kukuambia wewe Mariamu zaa ukazaa pasina kuingiliwa, jina la huyo mtoto utakayemzaa ni Masihi Yesu mtoto wa Mariamu.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Malizia usikie Qur'ani.
mwenye heshima katika dunia na akhira.
Sikiza, unajua kuna watu wanasema Waislamu hawamjui Yesu, Waislamu hawataki kuokoka. Sisi tunajua mpaka babu ya Yesu, babu yake tunamjua. Yaani Waislamu wanamfahamu Yesu kwa sababu Yesu alikuwa ni ndugu yao Muislamu. Mpaka msikiti ambao Yesu alikuwa akienda tunaujua, kwa sababu alikuwa ni imamu na alikuwa ni Muislamu. Leo tunashangaa kuwaona nyinyi mkisema mnamfuata Yesu na Yesu alikuwa ni Muislamu. Wewe ukiulizwa Yesu alikuwa dini gani unasema hujui. Ndio unaona kuna mwingine Catholic, kuna mwingine SDA, hajui. Lakini Yesu mpaka mahali alipokuwa akienda msikitini alikuwa akiwa Muislamu. Malizia baba.
Inaendelea kusema ni mwenye heshima katika dunia na akhira,
Tena ni mwenye heshima katika dunia na akhera.
na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Hey. Malizia. Teremka.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake
Hey. Hey. Sikiza, Yesu muujiza wa kwanza aliofanya sio kutengeneza maji kuwa pombe, hapana. Muujiza aliofanya wa kwanza Yesu katika Qur'ani ni kuzungumza akiwa mtoto mdogo. Yaani anazungumza maneno ya dini akiwa mtoto mdogo. Hiyo ndio muujiza wa kwanza Bwana Yesu aliyofanya. Nyinyi mnasema alibadilisha maji ikawa pombe. Nabii wa Mungu hawezi kutengeneza pombe kwa sababu pombe ni haramu, imekatazwa. Safiri baba.
na katika utu uzima wake,
Na katika utu uzima wake atakuwa mtu mwema.
na atakuwa katika watu wema kabisa.
Asante Malisia.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yote hakunikuza? Mola wake akasema, ndivyo hivyo unavyosema. Lakini Mwenyezi Mungu huumba apendavyo, anapohukumu jambo uliambia kuwa, basi likawa.
Sikiza, Mariamu alishangaa kama wewe venye umeshangaa. Mtu atapatikanaje duniani hali hana baba? Mariamu akaambiwa Mwenyezi Mungu huumba anavyotaka. Anapotaka jambo huliambia kuwa likawa. Akitaka mwanaume azae, mwanaume anazaa. Yaani unaona mwanaume amebeba mimba na aende ajifungue, kwa sababu Mungu akisema ndio final. Bana vizuri eh? Malisia.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua ilmu
Sikiza, Mungu ndiye atamfunza kwa sababu ni kiumbe chake kuandika na kujua elimu. Malizia.
na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mpatie microphone. Na huyu Yesu akiwa mtu mzima atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli, sio kwa Wakenya. Kwa Wakenya wametumiwa nabii wao ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Yesu ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Amezaliwa bila baba, ni muujiza wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka. Huwezi kumwekea Mungu afanye hivi peke yake. Alipotaka Adam alimuumba kutokana na udongo mchanga, Mungu akaufanya ukawa binadamu, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Alipotaka Yesu akuwe, akamtoa kwa mwanamke, akaambia mwanamke pata mimba, akapata. Alipotaka mimi na wewe tuwe, baba yangu na mama yangu wanajua walivyofanya, Mungu ile maji akaibadilisha ikawa binadamu, kwa sababu Mungu ana uwezo. Bana vizuri eh? Basi ndio hivyo, amepatikana Yesu, hana baba. Hiyo ni muujiza wa Mwenyezi Mungu. Lakini Yesu ni mtume wa Mungu, ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, mtume wa watu wote, Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwa Wajaluo, kwa Wakikuyu, kwa Wakisii, kwa Wakamba, kwa kila kabila. Elewa?
Ndio.
Asante sana. Swali lingine.
Kwa hivyo Wakristo pamoja na Waislamu wote wanakubaliana na kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu kweli.
Wakristo na Waislamu wanakubaliana kama kweli Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Hapana. Mungu ambaye tunaabudu sisi hazai, kwa sababu Mungu sio mwanamke na Mungu sio mwanaume. Wanaozaa ni viumbe, na ukiona Mungu anayezaa huyo ni Mungu feki, kwa sababu ni Mungu kiumbe. Mungu hazai, Mungu hana jenda. Mungu huwezi kusema ni mwanaume au mwanamke, na kinachozaa ni jenda ambayo Mungu aliziumba. Mwanamke ndiye anaenda anazaa. Sasa ukisema Mungu ana mtoto, maana yake umemfanya Mungu ni mwanamke na Mungu sio mwanamke. So wewe utakuwa kidogo umekosea. Napana vizuri eh? Sikiza, Mungu tunayemwabudu sifa zake ni gani? Qur'ani 112 anza moja, asikie pole pole, msomee.
Inasema
Safiri wewe msomee.
sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sikiza, sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, sio wawili au watatu, ni mmoja. Ukisikia mtu anasema Mungu ni watatu ndani ya moja, hiyo hakuna. Mungu ni mmoja peke yake. Malizia.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa
Mwenyezi Mungu tu Kwa kuomba. Basi kama uko na haraka, enda pale uulize hiyo swali tumalizane nayo, alafu dakika 3 tu uulize hiyo swali yako alafu uende. Hata kama ni baada dakika 3 huwezi chelewa.
Dakika 3 tu.
Uulize tu pale, kiti iko wazi. Mimi ndio nilikuwa nataka ndio tujibu tuisikize hiyo swali yako vizuri. Dakika 3 tu alafu ukimbie.
Hiyo swali yako inafaa wanadamu wengi. Karibu sana ndugu yangu.
Akisaa wokovu ndio hii.
Tulia hapo kwa kiti. Alafu leteni maji.
Dakika moja tu tumalize hiyo aya.
Hiyo maji itembee hapa.
Mletee maji hapa. Safiri baba.
Inasema. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Yeye Mungu ni mmoja peke yake.
Sikiza vizuri Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Sasa baba. Sikiza.
Hakuzaa.
Mungu ambaye tunaabudu hakuzaa, ni kuumba aliumba. Ukiona Mungu anayezaa, huyo ni Mungu atazeeka, atakuwa babu. Na ndio sisi wanadamu tunazaa kwa sababu tunazeeka, lakini Mungu hazeeki. Sasa wewe utasemaje Mungu amezaa? Mungu hana mtoto. Ndio naambiwa Mungu hakuzaa. Malizia.
Wala hakuzaliwa.
Sikiza, Mungu hakuzaa wala yeye mwenyewe hakuzaliwa. Malizia.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mungu hafananishi na chochote. Sasa ukisema Mariamu alizaa mtoto wa Mungu, maanake umemfanya Mungu ni mwanaume, kwa sababu Mariamu ni mwanamke. Sasa wameshirikiana wakazaa mtoto, hizo ni kufuru. Haiwezekani Mungu kushirikiana na binadamu kuzaa mtoto. Mungu anaumba watoto, anapatia binadamu, wale watoto wanakuwa ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Wanakuwa ni viumbe wa Mungu. We are the creature of God. Tumeumbwa na Mungu. Mpe huyu wa mwisho kwanza, atarudi kwako. Kaka, na wewe wanakuita nani kwa bahati nzuri? Weka microphone hivi. Unaitwa?
Naitwa Nyaga.
Nyaga. Nyaga kwero atia? Leta swali yako Nyaga. Wewe ni Muislamu Mkristo?
Mimi Mkristo.
Mkristo, asante, ubarikiwe. Leta swali yako Nyaga tuisikie.
Si swali hasa, lakini kuna baadhi nimesikia ukisema
Weka mic hivi nikusikie.
Yesu sio mwana wa Mungu.
Tunasema Yesu sio mwana wa Mungu kwa sababu tuna sababu zetu. Hebu elezea, kwa sababu hata Wakikuyu wa zamani Mungu wao hakuwa na mtoto. Mungu wa wazungu ndio wamelete Mungu ambao ako na watoto, na huyo ni Mungu wa wazungu, sio Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, wala hako katika vitabu. Na baba,
Mimi Mimi nikisoma Biblia inasemanga Yehova anaitanga Yesu mwana wake.
Naam. Wapi, sehemu gani? Biblia iko hapo, tuambie kifungu tuisome. Mahali Yehova anasema Yesu ni mtoto wangu.
Okay, sina the verse, hiyo verse yenyewe, lakini kulingana na vile najua
Una basi. Naam.
Yehova alimuumba Yesu direct.
O, kumbe Yehova alimuumba Yesu direct, si ndio?
Alimuumba direct.
Kabisa, hakuna mtu anayepinga. Na ukiumbwa unakuwa
Hata Adam aliumbwa direct na Mungu na mikono yake.
kabisa. Wala hiyo ndio sasa Qur'ani inasema, Qur'ani 3:59. Hiyo maneno yako ndio Qur'ani inasema.
Na si
Hebu angalia hapo.
ndio kumaanisha basi sisi ni wana wa Mungu.
Sisi ni viumbe wa Mungu. Sisi sio wana wa Mungu. Mimi ni mtoto wa babangu na mamangu, lakini mimi ni kiumbe wa Mungu. Mungu ameniumba, lakini Mungu hajanizaa. Mungu ameniumba kupitia mbegu mbili, mbegu ya baba na ya mama. Mungu akaniumba, sio Mungu amenizaa. Aliyenizaa ni mamangu, ndio namuitanga mzazi wangu, lakini Mungu kaniumba.
Tutakuwa tumekosoa Biblia kwa sababu hata Yehova mwenyewe aliandika, binadamu aliandika Biblia, lakini walikuwa inspired by the Holy Spirit.
Waliandika Biblia
Binadamu ndiye aliandika Biblia,
akiwa inspired by the Holy Spirit.
inspired by the Holy Spirit.
Ai, labda ingine, lakini ile tuko nayo, wale waliandika wanasema hawakuwa inspired by the Holy Spirit. Sio mimi, sikiza moja, Luka 1:1. Sio mimi, hebu sikiza, tusije ikawa ni maneno ya mdomo.
Okay, wacha nimalize niende, lakini
Kabla hujaenda, kwa sababu ukienda umesema waliandika Biblia walikuwa inspired by the Holy Spirit, lakini walioandika Biblia wanakataa, wanasema hawakuwa inspired by the Holy Spirit, wanasema ni mambo walisikia kwa watu nao wakaandika, hawakufunuliwa na Roho wa Mungu.
they were inspired by the Holy Yeah. Sasa kwa hiyo
Sasa wewe ukisema hivyo, we don't have any evidence ama touchable evidence ya kusema hivyo. Ukienda kotini utafungwa kwa sababu huna hiyo evidence.
evidence iko kwa Biblia.
Sehemu gani? Kwa sababu ambayo tuko nayo, huyu Luka anasema yeye hajakuwa inspired by the Holy Spirit.
Na pahali ingine mwana wa vile anasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Na
Yehova mwenyewe alisema huyu ni mwana wangu ambaye nimemtuma, mumsikilize.
sehemu gani hiyo?
Nitakutafutia alafu nitakuja kukuletea nafasi yenyewe.
Lini? Lini hiyo nataka uje? Kesho eh?
Haya.
Inshallah.
Luka 1:1.
Alafu kuna madada zetu hapa ningewakaribisha, ndio ingekuwa vizuri sana.
Karibuni sana.
Kwanza kuna huyu dada, njoo dada, huyu namuona huyu wewe, ehe. Kwa meza kiti iko hapa. Njoo hapa kidogo tukaribishe dada, umzike, ulize swali yako vizuri sana.
Njoo tu.
Hata kuna mwingine naona kuna mwanaume pia.
Karibuni sana.
Karibuni, msiwe na wasiwasi.
Njoo babu, njoo tu. Haya.
Mwache tu apumzike. Unajua siku hizi wadada wengi wanakuwa ni wajasiri.
Wajasiri anayo.
Hebu mpe dada tumsikize kwanza.
Haya.
Dada wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Eva.
Eva. Tena sauti yako nzuri sana. Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu.
Asante.
Asante sana. Jo Eva, wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Mkristo katika dini ya Katoliki.
Katoliki. Na mimi nilikuwa Mkatoliki nikiwa altar boy. Nimelelewa katika missionary school kuanzia class 1, kuanzia nursery mpaka wakati nimemaliza form 4 O level nimekuwa Roman Catholic nikiwa altar boy. Nimeacha altar boy wakati nimeingia standard 8 nikimaliza. Ake sasa uko mkubwa ndio hivyo, altar boy unaachia nini? Pata vizuri eh? Najua maana ya kutumika pale mbele yote, kuchanganya divai, kila kitu najua. Nimelelewa kule. Je, wewe uko na swali ungependa kutuuliza?
Nilikuwa nataka nisisitize kwa yule ndugu aliongea hapa kuhusu, ulisema ati Yesu si mtoto wa Mungu, na kulingana kwa Ukristo Yesu ni mwana wa Mungu.
Na kabisa. Naam.
Haimaanishi He is the biological son, the biological father or son.
Oh.
Yes, he is the spiritual father.
Kwani wewe your spiritual father ni nani?
God.
Sasa hiyo inakufanya wewe kuwa mtoto wa Mungu ama wewe ni kiumbe wa Mungu?
Mimi ni kiumbe wa Mungu, lakini Yesu ni kiumbe wa Mungu ambaye tulipewa na Mungu kulingana na Biblia.
Ni kiumbe wa Mungu ama sio kiumbe?
Alituma malaika Gabriel akaongea akiambia Mary, utapata mwana, utapata mtoto na huyo mtoto ataitwa Yesu.
Mbona Mariamu, mbona malaika hakumwambia huyo mtoto, wewe Mariamu utamuita mwana wa Mungu? Sikiza Biblia inasemaje? 1:26 Luka. Hebu sikiza ndio nikupeleke polepole.
Mambo ya Luka 1:26
Alafu wewe dada, kuna mambo tunaweza ongea hapa kuhusiana pia na Katoliki, kwa sababu kuna wanaume pale hawaoi.
kabisa.
Mmoja anaitwa father, kuna wengine wanaitwa deacon, kuna wengine wanaitwa brother, na kuna wasichana wanawekwa pale hawaolewi. Wale wasichana wanaitwa sisters. Sasa mimi nashangaa, mimi na wewe tuweko kwa hii compound, mimi sina bibi na wewe huna bwana, na tunakula chakula tunashiba, na wewe sio sistangu, na tumekaa kwa compound moja.
Ugali inakuliwa.
Hiyo mambo utanieleza venye inaweza endelea, tutaongea hapo, utakuja hapo. 1:26 Luka, sikiza habari.
Inasema mambo ya Luka 1:26, mwezi wa 6,
26. Sikiza, ilikuwa ni katika mwezi wa 6.
malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Asante.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Asante. Asante.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Usiogope, kwa maana tazama,
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
na jina lake Patie microphone.
Anayo
Kumbe Mungu ametuma malaika akaambia Mariamu atazaa mtoto bila ya mwanaume, kwa sababu Mungu anafanya miujiza anavyotaka. Akamwambia yule mtoto utakayemzaa jina lake utamuita Yesu. Sawa?
Sawa?
Na huyu Yesu wakati amezaliwa, amezaliwa kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya Mungu, lakini sio kwa ajili ya watu weusi kama mimi na wewe. Hapana, wala Mjaluo na Mkisii haingii kwa Yesu, wala Yesu hamtambui Mjaluo, Mkisii na Mkikuyu, hatambuliki. Kwa nini? Ahadi ya Mungu haivunjiki milele. 13:23 Matendo ya Mitume. Ahadi ya Mungu ilikuwa Yesu azaliwe kwa sababu ya kitu fulani. 13:23 23 Matendo ya Mitume.
13:23. Mambo ya Matendo 13:23.
Ya Mitume.
Mambo
Sikiza habari.
katika uzao wake mtu huyu
Sikiza, mtu ambaye anazungumziwa ukianza juu ni Daudi. Katika uzao wake mtu huyu
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Mungu. Rudia.
Amewaletea Israeli mwokozi, yani Yesu, kama alivyoahidi.
Malizia. Malizia. Mpe microphone.
Anayo.
Kumbe Mungu aliwaahidi Waisraeli kuwa atawaletea mwokozi, sawa? Na huyo mwokozi jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Sasa wewe unaingiliaje kwa Yesu wakati Mungu anasema ni ahadi kwa Waisraeli? Kabila 12. Hii kabila ya 13 ya mtu mweusi anatoka wapi kwa Yesu wakati ahadi ya Mungu haivunjiki? Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Mungu aliwaahidi Waisraeli atawaletea mwokozi, akawaletea Yesu, ndio akazaliwa kimiujiza. Wewe mtu mweusi kwa Yesu unafanya nini wakati hakutambui?
Yeye ni muumba na yeye ndiye ameumba weusi na weupe. Na alituma Mungu, yeye ndiye ameumba weusi na weupe, na yeye ndiye alituma Yesu duniani.
Nani?
Weusi wako duniani, weupe wako duniani, Waisraeli wako duniani, Wakenya pia tuko duniani. So alikuja kwa sababu sisi duniani hapa.
15:21 Yesu anakataa maneno yako.
15.
Hebu sikiza, Yesu anakataa hiyo maneno yako.
10.
15:21, angalia hapo maandiko.
Angalia vizuri 15.
Yesu hakuja kwa ajili ya watu weusi. 15:21 Yesu anakataa.
Mathayo 15
15:21 kitabu ni cha Mathayo.
cha Mathayo 25 inasema,
15:21, 21.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Sikiza, Yesu hakwenda mbali, alitoka Israeli akaenda Sidoni.
Na tazama mwanamke Mkananayo
Sikiza, ule mwanamke sio Mwisraeli, mwanamke ni Mkananayo. Alikuja kwa Yesu akiwa hai, anataka msaada kwa Yesu. Sikiza maneno Yesu alimueleza.
wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema,
Na akampasia Yesu sauti akisema,
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
unirehemu wewe Yesu Bwana mwana wa Daudi.
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Sikiza, mwanamke ana matatizo kwa sababu binti yake alikuwa ana mapepo. Sikiza,
Wala yeye hakumjibu neno.
mpe microphone. Ule mwanamke anaomba msaada kwa Yesu. Yesu aliposikia ule msaada anaoomba, Yesu hakumjibu. Yesu hakufanyaje?
Yesu alimjibu.
Rudia.
Sidhani kama hii Biblia yenu ni Biblia ya kawaida.
Ngoja kidogo, ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Yako uko naye,
Si hapa uko nyumbani, tumana iletwe ya nyumbani.
lete Biblia
Isiletwe ya mbali, iletwe ya nyumbani. Alafu siku hizi kuna smartphone. Kama kuna mtu ana smartphone afungue.
iko hapa, smartphone. Wacha nifungulie.
Wacha hiyo yako, hata hiyo yako atasema sio nzuri.
Atasema hii yangu pia ni fake.
Mkristo mwenye ako na smartphone afungue smartphone yake, afungue Biblia ili aseme hii sio ya kweli.
Alete.
15:21 Mathayo.
15:21 Mathayo. Kama uko nayo hapo nyumbani utuletee hiyo Biblia. Kuna kijana naona waredi pale, kama uko na Biblia tuletee tuisome hiyo, kwa sababu dada amekataa hii, anasema hii ni ya Waislamu. Yaani hapa hakuna mtu anasomanga Biblia kwa hizi nyumba ambayo iko kwa Biblia anaweza leta.
Ha? Oh, niendelee. Amesema tuendelee na hii tu.
15:21, rudia 21.
15 21.
Unajua tatizo dadangu ni kuimbishwa sana. Tutafurahia zote na yeye mbinguni tutapumzika harusi.
Tuolewe tutapumzika
Ukiimba sana unasahau kusoma.
kabisa.
Kusoma ndio kuzuri. 15:21, sikiza habari.
Yesu, alafu dada sikiza kwa makini Inasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Asante.
Na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea.
Ameletewa Biblia, mpe microphone.
Alete Biblia iko wapi?
Ni ya Kiswahili ama ya Kizungu?
Usijali, tutasoma tu.
Mpe microphone.
Ni 15:21 Matthew
The book of Matthew 15
21
verse 21. Chapter 15 verse 21. Umeipata vizuri eh? Mpe mic.
Haya.
Matthew chapter 15 verse 21.
Asante.
A woman's faith. Jesus left and went to the territory near the cities of Tyre and Sidon. Suddenly a Canaan woman from there came out shouting, "Lord and the Son of David, have pity on me. My daughter is full of demons." Jesus did not say a word, but the woman kept following along,
Stop, stop.
Did not say
First of all, stop.
shouting.
Tunaendelea. Usiwe na wasiwasi, tunaenda mpaka chini. Jesus did not say any word to
To the woman.
and the woman was seeking to have been helped by who? By Jesus. He had the problem because his daughter having a lot of demons. Is that true?
Yes.
Continue with the verse.
So his disciples came up and asked him to send her away.
Away. So the disciples realized this woman is not one of amongst our Our Israelites. So the disciples came and said, let her go away. Continue with the verse.
Jesus said, I was sent only to the people of Israel.
So Jesus is answering the woman, I was only sent to the lost sheep of Israel.
They are like, we go on.
Go on.
They are like a flock of lost sheep. The woman came closer, then she knelt down and begged, please help me, Lord.
So the woman realized, I am not an Israelite.
Jesus,
So he came to Jesus and kneeled down the second time, asking the help to Jesus. Continue with the verse.
and you know, this woman is not an African, sindio?
He's not
She's not a Luo, she's not a Kikuyu, she's from Israel, okay?
Kabisa. No, he's not the Israelite. He's not among the 12 tribes of Israel.
Yeah.
Yeah, he was from the border of Israel.
Okay.
That's why Jesus is rejecting him. Because he's not one of them. Because Jesus said, I was not sent only, I was sent only to the lost sheep of Israel. Continue with the verse.
Mm-hmm. Jesus, the woman begged. Okay. Jesus replied, it isn't right to take food away from children and feed it to dogs.
So stop there.
Lord,
So Jesus said, because he see this woman is not listening to me, I told the woman that I was not sent but only to the lost sheep of Israel. But the woman continued asking for help. So Jesus said, it's not good to take the food from the children and throw it to the dog. Who is dog here? The one who is not an Israelite is the dog.
but
So Jesus is referring someone who is not an Israelite as a dog.
he was just using the proverb words.
Yeah, prophet word about dog. So Jesus is referring someone who is not an Israelite as a dog. Because he's saying the children, you cannot take away the food of a children and then you give to a dog. A dog is an outsider. So you, Jesus is referring to you as, continue with the verse. Listen to the woman. He admits he's a dog.
Lord, that's true.
So,
The woman said, but even dogs get the crumbs that fall from their owner's table.
if asante. Kumbe mwanamke alikuwa na hekima, anasema hata umbwa hula makombo, ile chakula inayoanguka. Na ujue anataka msaada mdogo sana, anataka aponyeshwe mtoto wake, lakini Yesu alikuwa amekataa, because Yesu sio Mwisraeli, kwa sababu yeye hakutumwa kwa watu wengine, ametumwa only to the lost sheep of Israel. Ndio mwanamke anasema hata umbwa anakula ile chakula inaanguka kwa makombo, asa admit yeye ni umbwa ndio apate msaada. Sasa kama Yesu ametumwa kwa watu wote, mbona akatae kusaidia huyu mwanamke aliyemkujia akiwa hai? Malizia chini.
Jesus answered, dear woman, you really do have a lot of faith, and you will be given what you want. At that moment, her daughter was healed.
Asante kabisa. Kumbe huyu mwanamke Yesu aliona amestruggle sana, amemwambia sio vizuri kuchukua chakula cha watoto na kutupia umbwa. Mwanamke hakuridhika, akakuja akamwambia nimekubali, lakini hata umbwa anakula yale makombo yanayoanguka kwa bosi wake, kwa tajiri wake. So mimi nimekubali hiyo, mimi ni umbwa, lakini ile inaanguka nipatie hiyo, kwa sababu nina shida nyumbani. Yesu akamwambia ni kweli, wewe imani yako ni kubwa, kama unafukuzwa hutaki kwenda, na iwe kwako kama utakavyo, kwa sababu imani yako ni kubwa. Mtoto wake akapona. Lakini Yesu kama alitumwa kwa watu wote, yule mwanamke anataka msaada, angemwomba mwambie kuja, nimekusaidia. Lakini amemsaidia after kustruggle mambo mengi sana na kukubali na kuadmit kuwa amekubali yeye ni hiyo.
Alikuwa anaangalia imani yake. Yesu alikujia kila mtu na inalingana na imani yako. Unaweza omba leo, kesho, kesho kutwa. So God has his time.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, hebu nikuulize. Hivi Wewe kama MCA wa hapa, si amechaguliwa na watu wa hapa, ukienda kumuomba basari, anafaa kuambia sio vizuri kuchukua basari ya hapa na kutupia umbwa, na wewe ni mpiga kura wa hapa na una haki yako, anafaa kukujibu hivyo.
Kabisa. Hafai kukujibu hivyo kwa
Sasa kama Yesu katumwa kwa watu wote, mbona anamdharau huyu mwanamke ambaye alimwendea akiwa hai, anamwambia nisaidie, yeye naye anamwambia pana, mimi sikutumwa isipokuwa kwa wana wa Israeli. Tena anamjibu anamwambia, wewe mwanamke, sio vizuri kuchukua chakula cha watoto. Chakula ni maneno ya Mungu, watoto ni wana wa Israeli, na kutupia umbwa, umbwa ni Gentiles, watu ambao sio Waisraeli. Sasa how comes nabii ametumwa kwa watu wote aite watu umbwa?
hakumuita umbwa akimaanisha alitumia tu those proverbs.
Kwa nini atumie hizo proverb wakati ametumwa kwa watu wote?
We, chunga pikipiki we, chunga pikipiki, pikipiki.
Anafaa wasaidie.
But
Wewe umeenda kwa embassy ya Kenya, wewe ni Mkenya, yule embassy ambassador hafai kutumia maneno makali kwako, kwa sababu wewe una haki ya Kenya. Anafaa ukienda unataka msaada akusaidie bila maswali mengi, akithibitisha wewe ni Mkenya, yeye msaada unataka ni gani? Ni hii na hii, anakupa kwa sababu hiyo ni haki yako kwa katiba. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni Mkenya. Lakini kama wewe sio Mkenya, ana ruhusa ya kukufukuza kwa sababu wewe sio Mkenya, anakuambia enda kwa embassy zenu. Sasa huyu mwanamke ana mpaka wanafunzi walikuwa wamesema afukuzwe aende zake. Kwa nini wanafunzi walisema hivyo? 10:5, hiyo hiyo kitabu yako 10:5, kitabu cha Mathayo. Kwa nini wanafunzi walikuwa wanasema huyu aende zake 10:5? Kwa sababu wanafunzi kuna instruction walipatiwa, waliambiwaje? 10:5
10:5, Matthew chapter 10 verse 5.
Mathayo.
Jesus sent out the 12 apostles with this instruction: stay away from the Gentiles and don't.
Wewe enda polepole, hii kizungu usiende mbio. Rudia polepole usikie zile instruction walipatiwa. Mtoto asiende kwa barabara. Kweli kimbilia mmoja akimbilie huyo mtoto asiende kwa barabara, huyo mtoto arudi,
Wameshaenda.
Uko
asicheze huko kwa barabara, asije akanini.
chapter 10 verse 5.
Verse 5. Nataka uende polepole.
Jesus sent out the 12 apostles
Disciples, asante sana.
with this instruction:
Kwanza aliwapatia maagizo, instruction.
stay away from the Gentiles
Jesus anawaambia wanafunzi wake, stay away from Gentiles. Gentiles ni mtu ambaye sio Mwisraeli, na Yesu anajua kabisa hakutumwa kwa Gentiles, ndiye anawaambia stay away from Gentiles. Gentiles ni mimi na wewe. Malizia.
and don't go to any Samaritan town.
Hata Samaritan town msiingie. Malizia.
Go only to the people of Israel, because they are like flock of lost sheep.
Aha. Go only to the
To the Israel, because they are like a flock of lost sheep.
Sasa wanafunzi wenyewe wamepewa instruction, sio mimi. Unajua kule msomi wanaambiwa stay away from Gentiles. Gentiles ni mimi na wewe, but only go. Hata kwa Wasamaritan wanakatazwa, wanaambiwa only muende kwa Waisraeli, kwa sababu Yesu anajua alitumwa kwa hao peke yake, na Yesu anajua hata kuingia paradise hakuna Gentiles anaingia kwa mlango ya Yesu. 19 verse 23, hiyo hiyo the book of Matthew
27.
19:27, the book of Matthew.
But unaona, before we proceed, yeah, hata venye alitumwa kwa Wanaisraeli, kwa sababu pale kulikuwa na dhambi mingi sana, so walikuwa wanataka
You want to explain, eh?
No verse.
kukombolewa. That's why he was sent to Israel.
Kabisa. So Mungu akimtuma Yesu alijua Waisraeli wana dhambi nyingi, akamtuma kwao peke yao. Hebu enda 19 verse 27 hapo hapo. Nataka usome hiyo Biblia yako, maana sitaki uende ingine. Alafu na wewe unitolee just only one verse. Jesus was sent to all mankind. Moja tu, 19 verse 27, the book of Matthew.
Sikiza, hata pepo hakuna huwezi ingia kwa Yesu. Utaingia ukiwa nani? Sikiza anawaambiaje wanafunzi wake. 19 verse 27. Na uende slowly but slowly. Pole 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 pole. Tunasemanga mpola mpola, pole pole tu. Sikiza 19 verse 27, the book of
Peter replied, "Remember, we have left everything to be your followers. What will we get?"
Asante. Peter is asking a very good question. What will we get? Because we have left everything and we have followed you, Jesus. What will we get? Continue with the verse.
Jesus answered, "Yes, all of you have become my followers. And so in future world, when the Son of Man sits on his glorious throne, I promise that you will sit on 12 thrones to judge the 12 tribes of Israel."
To judge the 12 tribe of Israel. Continue.
All who have given up home or brothers and sisters or father and mother or children or land for me will be given 100 times as much.
Asante.
They will also have eternal life.
Asante.
But many who are now first will be last, and many who are last will be
Be first. Asante. So Yesu ana promise his disciples, siku ya mwisho wataketi katika viti 12 wakihukumu 12 tribes of Israel. Hakuna 13 ya wewe Mjaluo na Mkisii, hauingii pale. Yesu anaambia wanafunzi yake mtahukumu 12 tribes of Israel. Sasa yako wewe ilitoka wapi?
Listen, yes, this verse first. Jesus answered, "Yes, all of you have become my followers. And so in the future world."
The Jews.
Kabisa, wale ambao ni tribe of Israel, hakuna other tribe.
But it means he has said the world. We are part of the world.
Ya kabisa, kwa sababu Israeli wametawanyika, hawako sehemu moja, wametawanyika katika dunia. So mimi nimekosa only one verse. Hebu sikiza Quran. Can you listen the Quran? Quran 7:158. Sikiza mambo ya Muhammad namna anavyoongea. 158.
7:158.
Kwa Biblia hakuna mahali wewe una exist hapo, hapana. Sikiza mahali una exist.
Hakuna.
Quran 7:158. Chacha dakika nacho zinakimbia.
Sikiza dada vizuri eh. Hiyo Biblia isikuchanganye, imechanganya wengi.
7:158.
Inasema, sikiza hapa. Madam, unasikia?
Sikiza sasa Quran. Qurani
Inasema hivi 7:158, sema ewe Nabii Muhammad,
Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
enyi watu,
Sikiza, enyi watu, sio enyi Waarabu. Habagui, hajasema enyi Waarabu specific, not Arabs. Enyi watu.
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Hakika mimi Muhammad ni mtume 21:107.
21 na 107.
Yaani Muhammad ametumwa kwa ajili ya wewe Mjaluo, wewe Mkisii na wewe Msomali, yani kwa kila mwanadamu wote. Malizia.
21:107 Qur'ani inasema. Mungu amfahamishe dada yetu. Na inasema, nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, hatujakuleta isipokuwa Teremka fanusi yake.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ndio unaona dada, hata lugha ya Yesu hauijui, lakini sisi tunajua lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ametumwa kwetu watu wote.
Kabisa. Sallallahu alayhi wasallam.
Malizia.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Patie microphone dada.
Anayo.
Kumbe Qur'ani nayo inatueleza. Unasikiza? Qur'ani inatueleza Muhammad peke yake ndiye ametumwa kwa ajili ya watu.
Wote. Sasa wewe kama sio mtu ndio utasema Muhammad sio mtume wako, kwa sababu Muhammad hakuna mahali anabagua. Yeye ametumwa kwa ajili ya watu wote, na ndio unaona uwe nani uwe nani, unafuata sheria ya Mungu namna ilivyo. Ukiingia kwa msikiti hakuna siasa. Kama nyinyi MCA akija na 5,000 anapewa microphone ndani ya kanisa, anaanza kutangaza chama yake. Hakuna hiyo katika Uislamu. Kama wewe unasimama na wewe ni Muislamu, ukiingia kwa msikiti hakuna siasa. Ukitoka enda ukafanyia huko nje. Hapo kwa msikiti ni nyumba ya ibada, kila mtu. Na ukichelewa, hata ukiwa gavana, hakuna kiti ya VIP kwa msikiti. Hata uwe gavana au president, ukija upate msikiti imejaa, wewe unaswali hapo nyuma, kwa sababu ile ni nyumba ya Mungu. Ukubwa wako ni kwa ofisi yako.
Na hata pia sisi tuko hivyo, ni venye sisi wanadamu tumeweka hivyo, lakini kulingana na Ukristo, hata tuliona Yesu akifukuza watu hekaluni wenye walikuwa wanauza.
Si tunaona, si tunaona, lakini
Sasa ni wanadamu wenyewe ndio wameweka hivyo.
hatukatai. Siku hizi si wako tu tunaona kwa ma TV kwa
Si ndio nakwambia ni wanadamu wenyewe ndio wameweka hivyo, lakini kulingana na Ukristo haifai, pia ni dhambi.
haifa ni dhambi. Hebu nikuulize dada, kulingana na Ukristo inafaa mwanamke kuhubiri kanisani?
Si anahubiri kwa sababu yeye ni kiumbe cha Mungu. Mungu ndiye amempatia huo hekima.
Asa uwezo 14:34 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Yeah.
Mimi nashangaa Biblia, hebu fungua hata hiyo yako. 1 Corinthians chapter 15 14 verse 34.
15 14 34.
Mpatie asome mwenyewe.
Soma hiyo ya Kiswahili 14:34.
Wakorintho wa kwanza
First Corinthians, huyo ananiambia mwanamke anaruhusiwa kwa sababu yeye pia binadamu, lakini Biblia inamkataza, sio mimi. Sikiza.
14:34.
Acha ione vizuri hiyo yake ya Kimombo, alafu atatusomea. Tusoma hiyo ya Kiswahili alafu atasoma yake.
Waswahili watasikiza Kiswahili. Inasema.
14 verse 34 the First Corinthians.
Alafu dada ni kama amechanganywa na hii Biblia.
Kabisa mimi naona, lakini sio kupenda kwake.
Hata walioandika hii Biblia walichanganyikiwa.
Wacha aangalie kabisa.
Inasema hivi, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena neno lolote,
Kwa nini? Sio mimi nasema, ni Mungu ndiye anasema kwa kitabu, sio mimi. Wanawake wanyamaze katika kanisa. Malizia.
bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Sio mimi, Biblia inakataza wanawake kuhubiri kwa kanisa, lakini nyinyi kila Jumapili Bwana asifiwe, nimeokoka. Mungu anakataa. Na wewe ni Mkatoliki, wanawake wahubiri kwa Katoliki, labda wakati nimetoka ndio wamekuja. Malizia.
Inaendelea kusema, nao wakitaka kujifunza neno lolote na wawaulize waume zao wenyewe manyumbani mwao.
Sio mimi. Biblia. Malizia.
Biblia hajakwambia uulize mchungaji, unauliza mume wako.
Malizia. Malizia.
Inasema maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Maana Wa Timotheo wa kwanza 2:12.
2:12 Wakorintho wa
Muonyeshe kabisa, sio mimi dada, pole, lakini sio mimi nimekataza. Ndio ukaona Wakatoliki hawaruhusu mwanamke kuhubiri pale, wanahubiri mafadha na wanaitwa
Timotheo wa kwanza 2:12.
2:12 First Timothy.
niko nayo 2:12. Simpi mwanamke ruhusa.
Rudia vizuri asikie.
Unasikia dada? Biblia ungefunga tu.
2:12 baba, chacha time mdogo.
Unasikia kweli? Haya.
Karaoke na Ali yuko wanataka kulamba
Masaa watu hawajaramba maiki baba.
kabisa 2:12
Ukishuka utapigwa mangumi, shauri yako.
kabisa 2:10.
Inasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Mpe microphone. Sio mimi nimeandika, Biblia ndio imesema. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Na Wakorintho nayo inasema mwanamke anyamaze katika kanisa, na akitaka kuuliza kitu aulize bwanake nyumbani, sio kwenda kuuliza mchungaji wanajifungia ati anaombewa. Wakiwa wawili, hiyo hairuhusiwi.
Wewe mwanamke unajifungia na mchungaji mwanaume ati unaombewa na bwanako ako huko nje, hiyo iruhusiwi. Sio mimi, ni vitabu. Kama ni mimi ningekuwa nakosea, lakini vitabu ndio vimesema hivyo. Lakini nyinyi hampendi kusoma, ndio kila mtu anafanya mambo yake. Kwa mfano, wewe kutembea kama hujafunika kichwa, Biblia inasema ni makosa. Sio mimi. 11:5 hiyo Wakorintho wa kwanza. Hebu sikiza vitu ambavyo hamjasomewa hizo.
11:5. 11.
Chaka baba.
Naye baba inasema.
Nikae chini
Asante sana. Bali kila mwanamke
Bali kila mwanamke asalipo
asalipo au anapohutubu
au unapoongea na wewe ni mwanamke,
bila kufunika kichwa chake.
Sio mimi, ni Biblia inasema bila kufunika kichwa chako.
Ai, yuaibisha kichwa chake.
Unaibisha kichwa chako. Mungu anataka mwanamke ajifunike vizuri, kwa sababu mwanamke is a treasure.
Unafaa kufunika nywele kabisa,
Yaani mwanamke ni kama dhahabu, zaidi ya dhahabu.
zaidi ya dhahabu.
Anafaa anajifunika vizuri. Ndio unaona mwanaume anachukua mahari anapeleka kwenu, kwa sababu wewe ni kitu kizuri. So mwanamke anafaa akae vizuri, ajifunike vizuri. Pata vizuri dada. Haya, dakika mbili tu, tulia hapo, sitaki nini.
Haya, wacha ndugu yetu.
Mpe huyu ndiye amekuja kwanza, mpe mic aulize swali.
Asante. Anayo ndugu yetu.
Hapo mtaramba swali moja moja.
Mimi ni sio swali nilikuwa nauliza.
Wanakuita nani brother kwanza?
Mimi nafikiri hata wewe unanifahamu isipokuwa umenisahau kwa sasa.
Oh.
Mimi ni yule ambaye Ramadhani Mopat.
Oh, Moffat, ya kweli unajua miaka mingi hatujaonana.
Hata namba yako niko naye na tunaongeanga na wewe.
Kweli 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 kweli. Nimekukumbuka, asante sana. Miaka ndio mingi na uzee nao na inaniingia hivyo hivyo.
Sasa nikupongeza kipindi mnaendelea.
Asante, ubarikiwe Moffat.
Nikimtakia dada yangu na yeye ajue ukweli vile nilipoujua mimi nikaondoka.
Na wewe ukajiunga katika Uislamu. Asante sana. Mpe huyu Moffat wetu, tutaongea baadaye. Mpe huyu Iqra FM wale wanasikiliza utampata vizuri sana.
Moffat, karibu sana ndugu yangu. Allah. Iqra FM. Haya.
Mpe ukaka, wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Naitwa Bradley. Bradley.
Bradley.
Bradley.
Bradley.
Yes.
Mkristo Muislamu?
Mimi Mkristo.
Asante, ubarikiwe. Je, ungekuwa na swali, tuko hapa kuelimishana na kufunguana akili, kwa sababu sisi wanadamu kama wabunge wanakaa wanafanya debate, shule university wanafanya debate, kwa nini mambo ya Mungu pia tusiangalie tukaangalia hii ndio ya kweli? Kwa sababu zote tumeumbwa na Mungu mmoja na hakuna njia mbili za kwenda paradise. Lazima tupate moja, so lazima tujadili tuone ile njia nzuri, lakini hatulazimishi mtu. Kama utaona huwezi, ndio hivyo, tunakufunza. Dada amejua vizuri kuanzia leo mwanamke hafai kuhubiri kanisani, lakini wao ndio wanachukua vitu, wanaume mnakaa nje, ni makosa. Kwa nini? Mwanamke ana siku zake, akiwa siku zake na yeye ndio mchungaji, nani atakuja kukaa pale mbele? Unaona? So Mungu ndio ameumba hivyo, sio sisi tumeumba. Sasa tujipeleke mbele sana sisi wanaume, hapana, ni Mungu ameumba. Lete swali yako baba.
Nimesikia ukikompea Biblia na Quran.
Naam, sio kukompea. Tunatoa aya, tunajadili, tunaangalia
Ndio, unaweza fanya hivi kwa versions zingine za doctrine kama Wahindi, unaweza zirelate pia.
vizuri sana. Tuna mtu anaitwa Dr. Zakir Naik, anajadili na Wahindi vizuri, na kitabu yao inaitwa Gita. Anawaeleza vizuri, msiabudu haya masanamu, mkiabudu haya mtaenda motoni, na anawatolea basi kwa Qur'an na kitabu chao cha Gita. Lakini hapa Kenya hatuna hao Wahindi wengi, Wakristo ndio wengi, ndio tunajadili nao, kwa sababu sisi tunatumia Qur'ani na Biblia, lakini tukipata Wahindi tunaweka hiyo Gita yao. Asante sana. Swali lingine leta.
Niko sawa.
Uko sawa eh? Haya. Njoo uulize swali. Tulia. Huyu anataka kukuuliza kaswali kamoja peke yake. Na dada, mi nadhani wewe ukisilimu tu buibui yako uniulize, ala usiwe na wasiwasi.
Hata iko kwa gari bibi yake iko hapa.
Iko hapa tu kwa gari, mimi nakupatia, unajistiri vizuri.
Kabisa.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya.
Naam, baba upo?
Ustadh Ali. Nipo baba.
Shukran. Hebu mpe huyo ndugu, mimi naona amefuga suna.
Asante sana. Anayo baba.
Aha, ndugu umesema unaitwaje?
Naitwa Bradley.
Blood D. Mimi naona uko na ndevu kama mimi. Ni kwa nini uko na ndevu rafiki yangu, na Wakristo wanasema hawezi fuga ndevu?
Hii ni maumbile.
Ya?
Ni maumbile.
Ni maumbile kweli.
Ndio.
Sasa wewe unaamini Yesu rafiki yangu
Ndio.
kabisa?
Ndio.
Kama nani?
Kama mwokozi wa maisha yangu.
Naam, kama mwokozi wa maisha yako. 5:31 Matendo. Wacha tusikilize Yesu anasema nini.
Mambo ya Matendo 5:31, mambo ya Matendo
Blindly Yesu ni mwokozi wake.
5:31, mambo ya Matendo inasema mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha.
Mtu huyo, naam, safi safi, Mungu safi safi safi. Nini? Wakenya, Wakenya,
Hakuna Waisraeli toba na msamaha wa dhambi anayo.
safi, mpe rafiki yangu.
Ndio.
Kumbe Yesu anasema hajakuja kupea Wakenya toba na msamaha wa dhambi na wokovu, amekuja kupea watu gani? Maiki yako.
Pale Israeli
Oh, kwa hivyo Yesu hajui mtu mweusi kama wewe Jakabia ama mimi Kikuyu ama huyo mzee wa Ralo, sawa? Amekuja kupea Waisraeli toba na msamaha wa dhambi, kabila 10 na ngapi?
12
Kwa hivyo wewe uko hapo sawa, na hakuna Mkenya yoyote ama kabila ingine yoyote inaingia kwa Yesu isipokuwa kabila 12 za wana wa Israeli. Mpaka sasa, mpaka dunia itaisha. Umenielewa rafiki yangu? Na Yesu alikuwa na wanafunzi hakuwa nao.
alikuwa nao.
Unajua aliwaambia nini akiondoka duniani? Wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wangapi?
Alikuwa 12
12, kabila 12 za wapi?
za Israeli.
Sasa wewe uko wapi? Na wewe ni Mjakabii huku kwetu na Ukuyu. Wewe uko wapi? Kwa sababu kila ukabila ulikuwa na mwanafunzi mmoja, rafiki yangu. Blindly. Kama unataka kusalimika, fuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utasalimika. Unajua mimi nilikuwa Mkristo rafiki yangu. Tena mimi nilikuwa na kanisani, si kama wewe hatuendi kanisani. Unanielewa? Eh? Ndio nikuhakikishie nilikuwa kanisani. Jumapili pastor anasoma John 3:16. So God loved the world. Unanielewa? Alafu anaweka maneno yake 40 ndani, 1 hour inaisha, kanisa imeisha. Anakuambia funga Biblia imeisha, tuonane Jumapili. Si ni kweli? Alafu wewe ushawaisikia mchungaji ile sauti yake, haleluya, akienda kuambia mtu wa mama, mama naomba uniwekee chai kwa hoteli iko. Kuwa mkweli.
Akisema hivyo anakuwa ameshikwa na roho.
Ati ameshikwa na roho. 9:7 Yoshua.
Yoshua
Ama ni Hosea. Hosea 9:7.
Hosea 9:7.
Huyo mchungaji ako na roho.
Hii mambo ya Hosea.
Ako na roho kweli.
Ati mchungaji ako na roho.
Mzee unasikia kanisani mchungaji akiwa na roho asemi open the Bible. Asemi open the Bible, anasema open the Bible. Hallelujah.
Inasema 9:7 mambo ya Hosea inasema siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Twende. Inasemaje? Safi. Sawa. Safi. Safi.
Israeli atayajua hayo.
Israeli. Safi.
Huyu
Huyo mchungaji wako ako na Roho Mtakatifu.
nabii ni mpumbavu.
Safi. Mkumbavu huyo mwenye Roho Mtakatifu.
Huyu mtu mwenye roho
Huyo mtu mwenye roho ambaye ndugu yetu anatuambia mchungaji ni nini? Ni nini?
ana wazimu.
Mpe. Kwa hivyo ukisema mtu ako na Roho Mtakatifu ana nini? Ana nini rafiki yangu?
Pale kwa kitabu ya Ufunuo, baada ya Yesu kufufuka,
Naam. Ongea na maiki, weka hivi. Tarehe ngapi?
tarehe siko sure, lakini baada ya Yesu kufufuka.
Aha. Inshallah kesho inshallah.
Njoo kesho. Haya.